Maisha ya mtaa yana vingi vikwazo, changamoto hizo ndo zote nyenzo. Natumia nguvu kubwa kusoma tatizo kimawazo, enda tunafeli kivyo. Napofeli shule nawaza kuingia mtaani, napokosa cha kufanya na kuwa muuni, ujambazi na ukabaji ndo nakuwa rafiki mtani, uonekane jamii kutambue, unakuwa mtu fulani unaishi kiwadui. Watu mtaani hawana amani, wanawaza kwanza dogo ninja nitapita muda gani, ila mimi mwenyewe wala sitambui, ninakuwa tu mtu naishi kiwadui. Unakuwa mkatili, ujambazi kwako dili, watu wanakuchoka na kuwa kikatili, na baki stori kwa ndugu na marafiki, watu hawakuona naulizana likuwa vipi. Maisha ya mtaa ndo anaishia tamati.
Tumesahaulika maisha ya kitaa, tungekuwa tumeshakufa. Maisha ya kitaa, jamii itupe nguvu. Maisha ya kitaa, serikali itie nguvu. Maisha ya kitaa.
Maisha magumu, mtu nakata tamaa, unashindwa kupambana ili kesho uje kung'aa. Unawaza utajiri uko bado umelala da. Ah, inasikitisha sana dada zangu mnafeli kisa mapenzi. Pepe kwa wanangu mnajisifu maplayboy. Kumbuka kuna maradhi, kuna maradhi eti bro, HB, sister, princess, kumbe wote kula kwa maana. Nashukuru wazazi kwa kunifunza kujituma. Bila utata meseji mmeipata, bila utata meseji mmeipata.
Tumesahaulika maisha ya kitaa, tungekuwa tumeshakufa. Maisha ya kitaa, jamii itupe nguvu. Maisha ya kitaa, serikali itie nguvu. Maisha ya kitaa. Maisha ya kitaa. Maisha ya kitaa. Maisha ya kitaa.
King Ninja. Yeah. What up? Hii ni salamu kwenu.